Serikali ya awamu ya tano imekusudia kuweka miundombinu mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuziwezesha halmashauri zetu. Na jambo miongoni mwa mambo hayo ni ujenzi wa miradi mikakati, ujenzi wa vituo vya afya na ujenzi wa hospitali za wilaya. Katika upande wa hospitali za wilaya, Mheshimiwa Rais ameshatoa shilingi bilioni 105 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 67, ambapo tunasema jambo hili linaenda kuweka historia katika mwaka huu. Lakini hali kadhalika kuna miradi yetu ya mikakati ambayo nafahamu jiji la Dar es Salaam na kwa wastani kwa kiwango kikubwa mkoa wa Dar es Salaam umenufaika na miradi hiyo sambamba na mikoa mingine. Katika mkoa wa Dar es Salaam ukiachia machinjio ya kisasa kule Vingunguti, ukiachia soko la kisasa la Kisutu, ukiachia soko la Mburahati, ukiachia soko la Magomeni, lakini kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa stendi ya mabasi kule Mbezi Luis. Miradi hii ilikuwa katika mikoa mbalimbali, lakini Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata fedha nyingi sana. Kwa bahati mbaya sana, nilishatoa maelekezo katika vipindi mbalimbali kwamba watu wahakikishe kwamba kwanza katika miradi mikakati, miradi hii inatekelezwa ndani ya muda. Lakini naomba niseme wazi, hatujalizishwa na spidi inavyoenda katika baadhi ya miradi, na hasa mradi wa ujenzi wa stendi ya mabasi katika jiji ya Dar es Salaam, ambao mradi huu ndio mradi wenye fedha nyingi zaidi. Kwa kuona hivyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI natoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, nataka mpaka Jumatano wiki ijayo nipate taarifa mwenendo wa mradi wa stendi kuu ya mabasi Dar es Salaam, wamefikia wapi na mkandarasi anaanza vipi kazi, na kama maelekezo hayo ambayo ninatoa hapa nikifika mpaka siku ya Jumatano, kama nikiona kama kuna hali ya kusuasua, fedha hizo za stendi ya kuu ya mabasi ya Dar es Salaam tutaziondoa, tutazipeleka katika halmashauri nyingine kwa ajili ya wananchi wengine waende wakaweze kupata fursa ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo naomba nieleweke wazi, itapofika Jumatano wiki ijayo, kama sitopata maelezo ya kutosha ya mwenendo wa kuanza stendi ya mabasi katika jiji la Dar es Salaam kule Mbezi Luis, fedha hizo tutazihamisha, tutazipeleka katika halmashauri zingine zende zikatekeleze miradi. Lakini jambo la pili, tumepeleka fedha shilingi bilioni 105 kwa lengo kubwa ni kwamba hospitali za wilaya ziende zikaanze hospitali za 67, na tumeshatoa maelekezo kwamba hospitali hizi zijengwe kwa force account haraka iwezekanavyo. Lakini tufahamu kwamba kuna wilaya zingine licha tumeenda kujenga hizo hospitali 67, kuna wilaya zingine tumeziweka katika awamu ya pili. Vivyo hivyo, leo ninapozungumza ni tarehe 13. Itapofika Jumatano wiki ijayo, wilaya yoyote ambayo itakuwa haijaanza mchakato wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambao Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, fedha hizo tutazielekeza, tutazitoa, tutapeleka katika wilaya nyingine ambayo tumeiweka katika awamu ya pili, tutawapelekea fedha hizo waende wakaanze ujenzi. Na ujenzi huu wa hospitali za wilaya zote tumetoa maelekezo, itapofika tarehe 30 mwezi wa 6 2019, ujenzi huo tunataka uwe umekamilika katika asilimia zote 100. Kwa hiyo niwasihi viongozi mbalimbali, lakini nafahamu wazi kuna katika baadhi ya mikoa mingine, halmashauri zingine, mpaka leo hii watu wanalumbana wapi ujenzi wa hospitali ya wilaya ukajengwe, wakati wananchi wana shida kubwa. Mheshimiwa Rais amesikia kilio chao, ametoa fedha, lakini kuna baadhi ya viongozi mpaka sasa wanalumbana wapi ikajengwe hospitali ya wilaya. Kitendo hicho kinatuhuzunisha sana. Ndio kama nilivyosema ni kwamba ikifika Jumatano wiki ijayo, Zile halmashauri ambao watakuwa hawajaanza kujenga hizo hospitali za wilaya, tutaanza kutoa maelekezo, fedha zile tutazihamisha, tutapeleka katika wilaya zingine, kwa lengo kubwa ni kwamba twende tukakamilishe milengo hiyo, malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuwapatia wananchi huduma yaweze kufikiwa.